Tumehitimisha sehemu ya liturujia ya neno na sasa tunafuata sehemu ya tatu katika vitabu vyetu ambayo ni ibada ya kutabaruku kanisa letu. Tendo tunalokwenda kulifanya ni tendo kubwa, tendo kuu, tendo la kimungu. Tendo hilo linafunguliwa kwa sala ya litania ya watakatifu. Tunawaomba watakatifu watusaidie kuomba, watuombee kwa Mungu ili haya tunayoyafanya tuyafanye kwa nguvu ya Mungu na katika uwepo wa Mungu. Na kwa vile leo ni Dominika, litania itaimbwa tukiwa tumesimama.
Wapendwa wetu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi anayejifanya mioyo ya waamini iwe hekalu la kiroho na maombezi ya kidugu ya watakatifu yaunganike na sauti zetu.
Mtakatifu Yosefu, Exaudi Christe, Exaudi Christe, Watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Yohane, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano, Exaudi Christe, Exaudi Christe, Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, Mtakatifu Laurenti, Watakatifu.
Perpetua na Felista, Mtakatifu Anyesi, Mtakatifu Gregori, Exaudi Christe, Exaudi Christe. Christus vincit, Christus regnat, Christus imperat. Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Atanasi, Mtakatifu Basili, Mtakatifu Martini, Mtakatifu Benedikto, Exaudi Christe, Exaudi Christe. Christus vincit, Christus regnat, Christus imperat. Watakatifu Francisco na Dominico, Mtakatifu Francisco Saveri, Mtakatifu Yohane Maria Vianney, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresa wa Avila, Exaudi Christe, Exaudi Christe. Christus vincit, Christus regnat, Christus imperat. Mtakatifu Yohane wa 23, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Mtakatifu Paulo wa Sita, Mtakatifu Maria Teresa wa Kalkuta, Mtakatifu Yohane Henry Newman, Exaudi Christe, Exaudi Christe. Christus vincit, Christus regnat, Christus imperat. Mtakatifu Maria Bernarda, Mtakatifu Maria Bernarda, Mtakatifu Maria Bernarda, watakatifu somo zetu, Uturehemie. Katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele, kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu. Sisi wakosefu upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu Francisco wa wote wenye daraja katika kanisa lako takatifu. Upende kuwajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kututhibitisha sisi na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Upende kulitakasa kanisa hili. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo tusikie. Kristo tusikilize.
Tunakuomba ee Bwana, kwa hisani yako uyapokee maombi yetu kwa ajili ya maombezi ya Bikira Maria mwenye heri na ya watakatifu wote, ili jengo hili litakalotabarukiwa kwa jina lako lifanyiwe nyumba ya wokovu na ya mema, ambamo taifa la Wakristo likikusanyika pamoja likuabudu wewe katika roho na kweli, na likajijenge katika upendo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Na sasa kadiri ya taratibu zetu na imani yetu, linafuata tendo la kuzika masalia ya mtakatifu katika altare. Watakatifu ni wale ambao waliishi hapa duniani kama sisi, wakafuata vema Maongozi na mausia ya Mwenyezi Mungu, wakampendeza Mungu katika maisha yao, na mwisho wa uzima wakajaliwa taji la utakatifu. Na hao wanakuwa waombezi wetu sisi, ili nasi tunaopiga mbio kuyaelekea makwetu ya mbinguni tuimarishwe kwa mfano wa maisha yao, kwa imani yao na kwa matendo yao ya ushujaa. Masalia yanayozikwa katika altare yetu ni masalia ya Mtakatifu Maria Bernarda Butler. Huyu alikuwa mtawa ambaye katika kuitikia wito wake wa utawa alijibidisha sana kutenda kazi ya Mwenyezi Mungu, na hasa akilenga kuwasaidia wale walio maskini, wale walio hawawezi, katika msamiati wa kanisa, wale wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Na hivyo hakuogopa kama misionari kutenda kazi hata katika mazingira magumu. Na sisi watawa wa Mvimwa, tukiangazwa kwa mfano wa maisha yake na imani yake, tunataka tuwe wamisionari ambao daima tunakuwa tayari kuishuhudia Injili katika mazingira yoyote. Na wakati masalia yanapelekwa altareni, tutasimama na wimbo wa Zaburi ya 15 ambao unampa sifa mtu anayestahili kukaa katika nyumba ya Bwana utaimbwa. Wanakwaya, karibuni.
Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako? Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako? Bwana ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako? Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake. Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako? Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako? Asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani
Pamoja na masalia tunaweka pia hati maalumu inayotolewa na huyo mwenye kutabaruku kanisa na kuzika masalia hapa. Hati inasema hivi kwa lugha ya Kiingereza: In the name of the Holy Trinity, Amen. I, Marek Solczyński, titular Archbishop of Caesarea in Mauritania and Apostolic Nuncio to Tanzania, today, the 23rd day of May of the 2021st year of the Lord, on the solemnity of Pentecost, have consecrated the Abbey Church at Mvimwa Sumbawanga and have placed the relics of Saint Maria Bernarda Beutler at the main altar of the church for the greater glory of God and for the sanctification of humans. Ameweka sahi yake na mashahidi wawili wameweka sahi yake, Mwashamba Baskofu Beatus Urassa, nami pia apate pambo. Na kwa mujibu wa utumishi wetu tunaelekeza kwamba jina la Mtakatifu Maria Bernarda litatajwa katika kila adhimisho la misa takatifu katika altare hii, na tunamtangaza mtakatifu huyu kuwa mlinzi mshiriki wa abasia yetu. We proclaim Saint Maria Bernarda Beutler as the co-patroness of our abbey, the patron the Holy Spirit, and today, by the grace of God, we have the co-patroness. Inafuata sala rasmi ya kutabaruku kanisa.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, unayetakasa na kuongoza kanisa lako, yatupasa kuadhimisha jina lako kwa mbiu ya shangwe, kwa sababu leo taifa la waamini latarajia kukutabarukia kwa ibada ya shangwe nyumba hii ya sala, ambamo linakuheshimu kwa moyo, linalelewa kwa neno na kulishwa kwa sakramenti. Jengo hili lidokeze fumbo la kanisa Kristo alilolitakasa kwa damu yake ili alifanye na kuonyesha biharusi wake mtakatifu, Bikira anayeng'aa utamilifu wa imani, mama mwenye tunza kwa uwezo wa Roho. Kanisa takatifu, shamba la mzabibu teule la Bwana, ambalo matawi yake yaujaza ulimwengu wote, linalonyosha mpaka ufalme wa mbinguni machipukizi yake yaliyotengenezwa na mti. Kanisa lenye heri, maskani yake Mungu na watu, hekalu takatifu lililojengwa kwa mawe hai katika msingi ya mitume, Kristo Yesu akiwa jiwe kuu la pembeni. Kanisa la juu, mji uliojengwa katika kilele cha mlima, linaloonekana kwa wote, linalong'aa mbele ya wote, ambamo taa ya mwana-kondoo yang'aa milele na wimbo wa shukrani wenye heri wavuma. Basi tunakuomba na kukusihi, Ee Bwana, upende kutakatifuza kabisa kutoka mbinguni kanisa hili na altare hii, ili idumu daima kuwa mahali patakatifu na meza iliyoandaliwa tayari siku zote kwa ajili ya sadaka ya Kristo. Humo vimbi la neema ya Mungu lifunike makosa ya watu, ili wanao, Ee Bwana, baada ya kuifia dhambi wazaliwe upya kwa ajili ya uzima wa milele. Humo waamini wako waliozunguka meza ya altare waadhimishe kumbukumbu ya Pasaka, wakashibishwe kwa neno la Kristo na kwa mwili wake. Kutoka humo matoleo ya sifa yenye furaha yaende juu, sauti za watu zikiunganyika na nyimbo za malaika, na sala ya kudumu kwa ajili ya wokovu wa watu zipae.
Humo maskini wakute huruma, wanaogandamizwa wapate uhuru wa kweli, watu wote wajivike hadhi ya kuwa wanao hadi wafikie kwa shangwe Yerusalemu iliyo juu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Na sasa linafuata tendo la kupaka mafuta ya Krisma altare hii pamoja na katika misalaba 12 inayolizunguka kanisa letu. Ndilo tendo la kuweka wakfu altare na kanisa.
Altare na nyumba tunayopaka kwa utumishi wetu, Bwana atakatukuze kwa nguvu yako, ziwe ishara zinazoonekana za fumbo la Kristo na kanisa.
Na sasa chungu cha moto chenye makaa ya moto kitawekwa altareni, na humo utawekwa ubani na sala itafuata.
Sala hii ifike mbele yako, e Bwana, kama moshi wa ubani, na jinsi nyumba hii inavyojaa harufu nzuri, na kanisa lako lijae harufu nzuri ya Kristo.
Sasa linafuata tendo la kuwasha mishumaa, na mishumaa hiyo 12 inayozunguka kanisa inawashwa siku ya leo, na kila tarehe ya kutabarukiwa, katika tarehe ya kumbukumbu ya kutabarukiwa kanisa hili, mishumaa hiyo itawashwa.
Mwanga wa Kristo uangaze katika kanisa ili uyafikishe mataifa yote kwenye kweli yote.
Amina.
Pitia nyuma sakristia huko. Ungepitia huko nyuma wai.
Mimi naangalia nani ramani ya kanisa ina roho sawa kwenda.
Hapo tumekamilisha madhehebu ya kutabaruku kanisa letu, na sasa misa inaendelea kama kawaida. Kinachofuata ni liturujia ya Ekaristi Takatifu. Karibuni.